Kilimo hiki mimi nimeteuliwa kama waziri wa kilimo, lakini kikiwa kina changamoto nyingi, na hasa kipindi hiki ambacho nyinyi mmekuwa mkilima na msimu wa kilimo umeshaanza. Kwenye kilimo kuna mambo makubwa yafuatayo. Tunataka pembejeo zije kwa wakati na kwa bei nzuri. Pembejeo zije kwa wakati na kwa bei nzuri. Lakini sasa hivi msimu umeshaanza na mimi ndio naingia, unazipata wapi leo? Unazipata wapi leo? Kwa hiyo kuna wengine mbona umeteuliwa? Haona mbona pembejeo sasa hatujui. Yaani ndio naingia, yaani mpaka sasa hivi ndio naanza kuangalia sasa wapi mambo mengine yote walishahatarisha. Kwa hiyo mwaka huu naweza nikafeli. Kwa mwaka huu nisifanye vizuri, lakini bado nitaendelea kupambana hivyo hivyo. Sawa sawa jamani. Unakuja kwenye bei. Bei imetangazwa na serikali, iliyotangazwa iko juu kuliko bei iliyoko sokoni. Uongo kweli? Lakini hapo kidogo pana mantiki kwamba tunachosema sisi bei ya juu, mfanyabiashara asiuze zaidi ya hii bei. Ndio maana ya bei elekezi. Sio aanzie hapo apande juu. Asizidi hapo. Ile ni bei ya juu. Maana yake bei zinatakiwa ziwe chini. Lakini tunaposema bei ziko chini leo hii ni kizungumkuti. Kwa nini ni kizungumkuti? Kwa sababu huku sisi kwetu huku kwenye kata hii tunalima mazao mengi, lakini tuna mazao makubwa mawili tunayoyategemea. Tunategemea mahindi na tunategemea kahawa. Uongo kweli? Mahindi na nini? Najua kuna maharagwe, kuna nini, kuna viazi. Yaani hivyo vingine ni nyongeza, lakini mazao ni haya. Mahindi bei iliyoko sokoni bei ni ndogo. Lakini ukishapandia unahitaji tena kuweka, na huku kwetu usipoweka mbolea mara mbili ya kukuzia upati. Uongo? Mpaka lazima uweke pale, tunasemaga yakifika hapa kidogo ushitue, si ndio? Alafu yakifika sijui wapi hapa tena uweke. Ndio angalau unapata. Na hapo tunasema unapata, si kwamba unapata. Kwa sababu ukiangalia ekari moja huku wengine unakuta wanapata magunia 5, 10, 10, 15, uongo? Sasa hii ndio changamoto tulio nayo. Kwa hiyo tunachohitaji sasa, tunataka tuangalie kwenye ekari moja mtu anatakiwa atoe mahindi kiasi gani, na sisi tumefikia kiasi gani, na ili utoe hayo mahindi magunia yote haya inatakiwa uzingatie nini? Wataalamu wa kilimo wanatakiwa watueleze.